Na bajaji akiwa na shida gani?
Nauma.
Anaumwa.
Eh.
Anaumwa nini alikuwa?
Nauma, damu natoka, natapika.
Sasa ngoja nimsaidie mimi kuongea. Lakini hivi hapa mlipo mna furaha na huzuni?
Na furaha.
Hebu wewe alikuwa mgonjwa mwenyewe. Wewe una furaha na huzuni?
Na furaha.
Kwanza kuonyesha meno. Kwanza kuonyesha meno. Una furaha. Basi mimi nitaeleza tu kwa haraka haraka tukomboe wakati wetu. Huyu ndiye mama, unaweza kufikiri ni binti, sio binti, ni mama. Sawa? Ni ana mtoto kaozesha na ana mjukuu. Ni kweli sio kweli? Mpe mic. Eh? Ni kweli?
Kweli.
Haya. Huyu mama ameletwa na familia yake na baba hajafika, atakuja kesho. Ameletwa na familia yake akiwa amebebwa kwenye bajaji, hawezi kutembea na alikuwa anatokwa damu mabonge mabonge na ni haja kubwa, sehemu ya haja kubwa, si ndio? Eh?
Ndio.
Haja kubwa. Na nikawauliza kwamba madaktari wamesemaje? Mmeshaenda kwenye vituo vya afya? Wakasema wameshaenda. Wamewambia nini? Wametuhudumia lakini hali bado ni ile ile. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Naongea mimi ili kufupisha na kurahisisha mambo. Si ndio? Baada hapo nikawapokea, nikawahudumia, nikawaombea na mpaka sasa hivi damu inatoka itoki?
Haitoki.
Sipige makofi tu ya baraka. Na alikuwa anakula chakula anajisikia kizunguzungu. Ni kweli sio kweli?
Kweli.
Eh?
Kweli.
Kweli. Na sasa hivi ukila chakula, na sasa hivi kizunguzungu unajisikia ujisikii?
Haisikii.
Hausikii. Tupige tu makofi jamani kwa Yesu. Ulikuwa ukila chakula unatapika. Sasa hivi unakula chakula unatapika utapiki?
Haitapiki.
Hautapiki. Piga tu makofi tena kwa Yesu kabisa kabisa. Usipige makofi. Amen. Sema Yesu anaweza. Yesu anaweza. Sasa mpe maiki upande kule, mama naona kachangamka sana. Anijibia maswali haya tu. Baba walipokuja na familia yote kiujumla, niliposema niachieni kazi, mtu akabizini akiwa mzima. Na Afrika mmetokea kwanza wapi?
Natokea Handeni.
Handeni.
Eh.
Sasa nikasema rudini Handeni mniachie mgonjwa na wazazi hawa. Wazazi wa kiume wakasema hatuendi mpaka tuone hali na mabadiliko yake. Kwa hiyo tunalala guest. Wakalala guest, wakasema kwa hali hii hatuwezi kumwacha. Yamkini itakuwa sio hekima kama atakuwa kazidiwa nyuma na sisi tumeondoka. Nikasema laleni guest. Walipoamka asubuhi wa familia yake, walipokuja hapo wanakuta anapiga supu, anapiga story, yuko fresh.
Sawa kabisa.
Ni kweli si ndio?
Kweli kabisa.
Piga makofi kwa Yesu tena pale ulipo. Nikaita mume wake yule baba bonge bonge kama mnalimuona Jumapili ile. Bonge bonge. Nikasema haya, unaenda nyumbani sasa mnamwacha mwache. Wakasema tunaenda sasa tunamwacha kwa amani. Ongeza makofi na vigelegele kwa Yesu. Sio jambo rahisi kumpokea mgonjwa ambao hospitalini imeshindikana. Tena mgonjwa ambaye anasumbuliwa, anatokwa damu. Mtu anayetokwa damu kufa au kifo chake ni cha haraka sana.
Sawa kabisa.
Sio jambo rahisi kubeba msalaba huo, lakini kwa sababu ramani za Mungu zinajulikana ndani ya nabii, nikasema ingoma iko sawa sawa, na Mungu akasema itakuwa sawa sawa, na imekuwa sawa sawa. Na wewe unanitazama.